Fanya. Walete vipofu walio na macho,
Walete watu gani?
vipofu walio na macho,
Wenye nini? Yaani hao watu wanaona lakini ni
vipofu,
yaani wana macho lakini ni kuna watu hapa hata unaongea lakini wanakuangalia lakini hawaoni kilichoko nyuma ya hili neno.
vipofu.
Kuna mtu hapa Mungu anajibu maombi yake kwa hili neno.
Amen, amen.
Naongea na mtu.
Na viziwi walio na masikio, na masikio.
Na viziwi walio na nini? Mungu anaongea usikii.
Na wakusanyike mataifa yote, kabila zote wakutanike. Ni nani miongoni mwao awezaye kuhubiri neno hili na kutuonyesha mambo ya zamani?
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu asifiwe. Jitahidi kuomba usiku na mchana, usiwe kipofu mwenye macho. Watu hawaoni. Hawaoni, na ni watu wazuri wanaomba, lakini hawaoni na hawasikii. Mungu hata akiongea anaongea kwa lugha nyingi. Mungu asifiwe sana. Nakwambia Balaamu siku hiyo akashangaa. Mungu ameamua kunyamaza, akaamua saa ongee kwa lugha, kwa vitendo. Akapanda punda anaenda akalaani jeshi la Mungu. Shangaa punda amekataa kwenda. Kachukua fimbo tandika pu. Sikio mpaka punda aliongea. Nimekubeba mara ngapi wewe? Sijui kama ingekuwa ni wewe ingekuwa, si ungekimbia. Maana punda unambeba kila siku, sikio anaongea. Yaani umekuwa kipofu mpaka punda wanaongea. Inawezekana hata wakati mwingine mbuzi kule nyumbani kwako wanaongeaga usikii. Unaona wewe unakuwa mbishi, Mungu akiongea usikii. Anakufunulia vitu kwenye ulimwengu wa roho hauelewi. Au ufanyie kazi. Unashangaa tu, unatoka nyumbani gari haliwaki. Kumbe nao ni lugha ya Mungu. Naongea na mtu. Ghafla akaanza kuingiwa na roho ya kukopa kopa kila mahali. Alipoikopa tu ikaingia kwenye biashara yake ikaua na ile nyingine. Sasa hivi ana madeni vikoba vyote mpaka ushangaa. Sio unaona vizuri? Na hata ile biashara imekufa. Kwa nini? Watu hawamsikilizi Mungu kwenye vitu. Naongea na mtu hapa.
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Wewe unaona tu mtu mwingine anaendesha gari unaenda kuuza kiwanja ununue gari. Siku moja kijana mmoja kweli kauza kiwanja chake vizuri, hela nzuri tu. Kaenda kanunua IC yake. Unajua watu wengi hawaelewi mambo ya roho. Ndio maana wafalme zamani kabla hawajaenda vitani wanaenda kwanza kwa nabii. Hii vita nitafanikiwa?
Yes.
Wewe unakumbuka tu kwa sababu umeona wengine wamenunua magari na unataka. Yule kijana akanunua gari. Kanunua IC yake vizuri. Kaipiga siti, yani hata bado hajaikatia bima. Kaipiga siti akasema leo naenda kujaribu barabarani. Kaenda kupakia abiria asubuhi, wale asubuhi asubuhi. Ilikuwa mpaka watu 16 barabarani. Kaisha kabisa. Akaenda kuchukua gari nyumbani kuweka ndani. Maana gari ya kuendelea imeisha. Haina bima, haina nini. Na ndo ameuza urithi wake wote.
Wote.
Sikilizeni niwaambie kitu. Sijasema kwamba kufanya hivi vitu ni kuwa na gari yako ya biashara ni dhambi. Sio kasema mtumishi anatuzuia. Nachotaka ni ulimwengu wako wa roho uhakikishe unasoma mafanikio. Sio mpaka yani mpaka sasa hivi kwenye ndoto unaota unakimbizwa, alafu unaenda kununua pikipiki kupeleka barabarani. Utakimbizwa hiyo? Yaani kwenye ndoto kweli, kama kwenye ulimwengu wako wa roho ndoto zenyewe zinaongea unakimbizwa na joka. Maana wengine wako wanakimbiza na nyoka usiku. Alafu unyanyuke hapo hapo ukafungue biashara. Ulimwengu wako wa roho hauko salama. Lazima utaisiwa tu. Kwa sababu tayari kwenye ulimwengu wa roho wewe ukilala unaona kabisa kwamba haupo salama. Hakikisha kule rohoni Jirani yako kama umekaa naye, hebu msukume kidogo. Unajua ulimwengu wa roho hata saa nyingine unaweza ukasababisha ukaamua ulale ibadani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Lazima uhakikishe kwenye ulimwengu wa roho kuna kitu kinaendelea. Wewe ukiona kwenye ulimwengu wa roho unaota ndoto nzuri, unaota unabarikiwa, unaota unaoga, fanya biashara. Sio nzuri kule rohoni mambo yako.
Safi.
Na kwa sababu ulimwengu wa roho unaongea, uko wazi, unaongea nini kilichopo mbele yako, nini unachokiishi.
Yes.
Wewe unakuja kukuombea alafu unaota zile ndoto na yale majini ule usiku, sijui yakoje. Utanisaidia pastor. Unafikiri hata ukiolewa ndoa utakuwa na amani? Au ukioa? Yaani kama unaota, unajua sisi ambao sisi ni watumishi wa deliverance. Tufanye deliverance sana. Kwa kazi kubwa tulioitiwa. Mungu asifiwe. Yaani hakuna anayeota ndoto na majini maapa. Haleluya. Alafu ndoa yake ikawa na amani. Haipo. Na haiwezi kuwepo. Sababu tayari kwenye ulimwengu wa roho unamilikiwa. Wewe unafikiri kwa nini Yesu akatuita sisi ni bibi harusi? Alitaka kwanza atumiliki. Akisha tumiliki ndio tunakuwa huru kumfuata. Naongea na mtu? Kwa ukishamilikiwa na hiyo spirit, haiwezi kuruhusu uwe na mtu mwingine na uwe na amani.
Yes.
Lazima yule spirit afanye vita na huyo mtu. Wewe hujawahi kuona mtu ameoa mke na yule mke ametulia, hana hata mahangaiko, lakini kila siku anamwambia yule mke ana mume mwingine.
Amen.
Wewe mwanamke hovyo. Wewe tena na huyo mama watu hata hajui hicho kitu anachoambiwa.
Ambio.
Anaambiwa hivi, haambiwi mwilini, anaambiwa roho.
Roho.
Sababu kule rohoni anaye mume. Hawasikia hao. Si niairishe. Nyie mnanielewa? Tuulize wengine, tuliteseka mpaka tunakuja kuoa. Tulipata shida vibaya mno.
Yes.
Tulifungwa vibaya. Hata ukipata mchumba unakaa naye, ukidumu naye sana mwezi.
Hapo sasa.
Sio kama mnanielewa vizuri. Yaani kuna saa ukidumu naye, yaani umekaa naye sana mwezi. Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Kwa sababu ulimwengu wa roho ndio unaoamua uishije. Jana nilikuwa naongea na mwanangu mmoja, ananiambia baba, naomba nisaidie. Maisha naishi sio ninayotaka mimi. Hata Paulo si alisema? Anasema kile ninachopenda kufanya sikifanyi. Halo.
Amen.
Hapo anaona anamwambia Mungu, Mungu naomba nitoe huu mwiba. Mungu anamwambia komaa mzee. Komaa. Neema inatosha.
Yeah.
Halo.
Amen.
Sio kuna mtu naongea naye.
Amina.
Sio kuna mtu ananielewa ninachosema hapa.
Amina.
Halo. Utazunguka kuombewa na kuombewa na kuombewa. Kama utapata ufahamu, utaombewa mpaka nywele zitapungua. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utalamba mpaka na asali, maana siku hizi kuna maombi ya kulamba asali. Jamani, siongei habari za imani za watu. Nachotaka kusema, ninazungumzia ulimwengu wa roho.
Ndio. Amina.
Mpaka ufike viwango vya kutumikishwa kule rohoni, ukakijua umekuwa mzembe kwenye mambo ya kiroho. Hiyo naongea na mtu? Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa?
Ulishwa kitu kaambiwa hichi ni cha kiroho, ukikagua kwanza. Danieli alikuwa makini akasema sitajitia unajisi kwa chakula cha mfalme. Sababu chakula kina roho. Yaani nyuma ya chakula kuna roho. Unakula chakula ulali usiku unahangaika. Sisi wanaume tunaelewa tatizo, kuna watu warefu sana huku. Ningefundisha sana hichi. Wale warefu wale. Wapo. Hivi naongea na mtu? Danieli alijua matatizo yaliyo ndani ya hichi chakula. Akamwambia no, turuhusu tule tu, mtupe mtamu. So alijua kile chakula cha mfalme hata ndoto hataota. Hata Mungu akiongea hata sikia. Akasema no, chakula cha mfalme. Maana maandiko yanasema waliagiziwa mpaka posho ya kutosha. Tena walishwa pendeza. Danieli akasema sitajitia chakula. Sikiliza, soma vizuri Maombolezo 5 mstari wa 7. Nisaidie jamani. Sasa mbona vinakuja na muda umeisha? Maombolezo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwangalie jirani yako, mwambie ulimwengu wangu wa roho leo lazima utakate, lazima ufunguke.
Ulimwengu wa roho leo lazima utakate, lazima ufunguke.
Yaani pambana sana kwenye maombi yako, pambana sana uweze kufunuliwa kwenye ulimwengu wako wa roho kuna nini. Wewe ukishajua kwenye ulimwengu wako kuna baraka, unamtafuta mtumishi wako, mwambie naomba nitamkie baraka. Sio kama unaelewa vizuri. Unaenda na sadaka, naomba nitamkie. So tayari umeshaiona kule roho. Halo.
Amen.
Nisaidie kusoma. Maombolezo 5:7.
Baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao, maovu yao,
Tumechukua nini? Walitenda na hawapo. Sisi tumechukua, tumechukulia wapi?
maovu yao. Rohoni, rohoni.
Wapi? Kwenye ufahamu wapi?
Mstari wa 8, watumwa wanatutawala, watumwa, watumwa.
Nani wanatawala? Nani?
Hakuna mtu wa kutuokoa na mikono yao. Twapata chakula kwa kujihatarisha nafsi zetu, kwa sababu ya upanga wa nyikani. Mstari wa 10, ngozi yetu ni nyeusi kama tanuru, ni nyeusi,
Ngozi yetu jamani, hata mafuta ukipaka uonekane. Ngozi mwenyewe. Sio mimi naongea. Endelea kusoma tuone.
ngozi yetu ni nyeusi kama tanuru, kwa sababu ya hari ya njaa ituteketezayo. Huwatia jeuri wanawake katika Sayuni.
Angalia sasa. Unakuta mwanamke kina kiburi. Baya anapigwa kwa sababu ya uovu wa baba zetu. Mamiungu yanakuinulia vita kule nyumbani, unapigwa ovyo. Leo umekuwa mtumwa wakati uko kwenye familia yako. Unaongea na mtu. So hata viburi vingine vinavyoendelea sasa hivi unaona watu wanaishi maisha. No, ni haya mambo yako kule roho. Kwenye uovu uliotendwa zamani. Twende Zaburi 51. Mstari 51 Zaburi. Hebu soma mstari wa 15 kama sijakosea. Tunamalizia. Hebu kama unakaa na jirani yako msukume kidogo. Msukume. Msukume tu. Asikuulize, mwambie muulize mtumishi kule. Msukume. Msukume basi. Akilala ukiwepo hapo utakuwa nakwambia aniulize mimi kwa sababu usije ukalala na wewe.
51:15. Ee Bwana, uifumbue midomo yangu, na kinywa changu kitazinena sifa zako. Maana haupendezwi na dhabihu au ningeitoa. Wewe hauridhii sadaka ya kuteketezwa. Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka. Ee Mungu, hautaudharau. Uitendee mema Sayuni kwa radhi yako.
Mstari wa 5.
Mstari wa 5. Mstari wa 5 unasema, tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu.
Tazama.
Mimi naliumbwa katika hali ya uovu, Mama yangu alinichukua mimba hatiani.
Nini?
Mama yangu alinichukua mimba hatiani.
Alichukulia wapi?
Hatiani.
Wapi?
Hatiani.
Sasa huyu anaongea habari za kuzaliwa kwake. Nini kimemuonesha? Endelea kusoma.
Mstari wa 6. Tazama, wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa siri.
Amen.
Amen.
Hekima kwa siri. Daudi amefuatilia akachunguza nini kinamfanya anaishi haya maisha. Ezekieli 16 mstari wa 3. Amechunguza, anaona, anachukua mpaka wake za watu. Anagundua shida ni mama yangu alipateje mimba. Unaongea na mtu.
Amen.
Sio mnanielewa vizuri?
Amen.
Anasema kumbe mama yangu alichukua mimba wapi?
Hatiani.
Ndio kinachonitesa. Maana hii roho ilimtesa mpaka ije kumtesa mwanae. Hivi si unajua Sulemani mtoto wa nani? Si mtoto wa Daudi? Kwa mke huyu. Mke wa Uria. Mke wa Uria alikuwa ni mbona tunamuita mke wa Uria wakati wa Daudi? Si unaona shida mahali ilipo? So watu wengi matatizo yapo kule roho. Bwana Yesu asifiwe. Acha tumalizie hapo.
Useme, Bwana Mungu auambia Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti.
Ndio. Unasikia kitu? Asili yako. Yaani wewe kinachokutesa ni asili yako. Huku ulikozaliwa huku kuna hii shida. Ukisoma hapo, nenda kasome nyumbani, hili sasa nakupa, nenda kafuatilie uone. Kuna vitu utaviona huko mbele vya ajabu. Malizia hapo kusoma, angalia uone.
Mstari wa 4. Na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa. Mstari wa 5. Hapana jicho lililokuhurumia, hapana jicho lililokuhurumia.
Hapana nini? Sababu za kutokuhurumiwa ni nini? Maisha tunayoishi yanatokana na kule rohoni. Naongea na mtu. Yaani baraka leo hii, baraka za Mungu tunaziishi kwa sababu kuna neema iko juu yetu. Unaweza ukawa wewe ni mtu mwenye nyota ya mafanikio, lakini ukawa una asili ya mateso, ukateswa na ukashindwa kufanikiwa. Yaani hata wachawi wakitokea wapo wanatafuta mtu wa kuloga, wanakutana na wewe. Kwa nini? Tunaambiwa hakuna jicho lililo, lakini tatizo tunaambiwa ni asili yako. Mama yako alikuwa nani? Baba yako alikuwa nani? Angalia hapo mbele, umesikia Mungu anasema nalikuona ukigaagaa katika damu yako nikakuokota. Anasema nikakuvalisha vazi zuri, nikakuvika mkufu, yaani Mungu akampamba. Lakini maandiko yanasema alipotoka akaenda kuhangaika na makahaba. Maana yake nini? Unakuta huyu mtu Mungu amemtenda mema, lakini ile asili inamsukuma kwenye uovu. Naongea na mtu. Watu wengi leo wanagombana na watu wakiwaambia nyinyi ni watu wabaya, lakini hawajui tatizo la ule ubaya. Haleluya.
Amen.
Mambo yanayotokea siku za leo yanatokana na ulimwengu wa roho. Watu wengi hawajui kujali mambo ya kiroho. Sisi tumeamua kuokoka, tumeokoka kwa sababu ya rohoni. Haleluya. Tumempokea Kristo rohoni. Hatukupewa kitu kwamba hichi ndicho kitakachosimama kwa niaba ya Kristo. Hapana, tumeamini akaingia kwenye mioyo yetu. Ni katika ulimwengu wa roho. Maandiko yanasema tumeketishwa pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho.
Wa roho.
Mungu wetu asifiwe. Shughulikia ulimwengu wako wa roho, kuna mambo yatafunguka.
Amen.
Nataka tukashughulikie dakika chache kule rohoni, tukafungue anga kule kwenye ulimwengu wa roho, mambo yako yafunguke. Kuna watu fedha zao zimeshikiliwa kwenye ulimwengu wa roho. Umekuwa ukiahidiwa vitu lakini havitokei. Umekuwa ukipanga mipango haitimii. Umekuwa yaani kila unachokifanya hakifaniki kwa Leo nataka tukafungue kule rohoni, tuhakikishe kule rohoni kuna vitu vinafunguka. Uko tayari? Uko tayari tukafungue? Uko tayari tukafungue? Kuna mtu ameelewa kitu? Kuna mtu ameelewa kitu? Natamani tufungue ulimwengu wa roho. Simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Hallelujah. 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 Inua mikono yako juu. Maanisha Hallelujah. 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 Yes. Inua mikono yako juu. Jifunze kufungua mambo katika ulimwengu wa roho. Hata utoaji wako utoe ukiwa unalenga kufungua kitu kwenye ulimwengu wa roho. Utoaji wako utoe ukiwa unatafuta kitu Mungu aseme katika ulimwengu wa roho. Maandiko yanasema ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ule wa 10 kuanzia ule mstari wa kwanza, zinaongea habari za mtu anaitwa Kornelio. Maandiko yanasema Mungu akamwambia, sala na sadaka zako zimefika na kuwa ukumbusho. Maana yake sadaka inaweza ikasukuma kitu kwenye ulimwengu wa roho kikatokea. Jifunze kumtolea Mungu sadaka za kufungua mambo yako kwenye ulimwengu wa roho. Jifunze kuomba maombi ya kufungua ulimwengu wako wa roho. Inaweza ukawa unafanya kazi sana lakini haupati chochote kwa sababu ulimwengu wako wa roho unasoma mabaya. Inua mikono, sema Bwana Yesu, nakuhitaji katika maisha yangu, nahitaji neema yako. Hivi leo ninakataa kutumikishwa kwa sababu ya uovu wa baba zangu. Nina uovu huo leo, nina uovu huo leo, ninatubia uovu huo leo, ninavua yote niliyovalishwa yanayotokana na uovu wa baba zangu. Kila kilichosimama kwenye ulimwengu wangu wa roho leo hii kiachie maisha yangu, na ukomboa leo ulimwengu wangu wa roho, na komboa jina langu lililochafuliwa katika ulimwengu wa roho, na achilia damu ya Yesu, na likomboa jina langu lililofungwa katika ulimwengu wa roho, nafungua jina langu kwenye ardhi na katika ulimwengu wa roho, kila kilichozuiliwa na wakuu wa anga na wakuu wa giza, kuanzia sasa na kinyang'anya katika mikono yao, na nyang'anya maisha yangu yaliyozuiliwa, na bomoa misingi ya uharibifu inayozalishwa na mabaya niliyowahi kuyatenda. Leo hii nayatubia mbele za Mungu na uondoa huo uovu uliosimama mbele yangu unaochafua ulimwengu wangu wa roho. Ya sasa damu ya Yesu ikapite kwenye anga kuanzia leo, na yafungua maisha yangu yaliyofungwa katika ulimwengu wa roho, na achilia damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, naingia katika ulimwengu wa roho leo hii, nainyang'anya mamlaka iliyozuia baraka zangu, nainyang'anya hizo baraka kuanzia sasa, ziachiliwe kuanzia leo. Waliozuia mafanikio yangu wayaachie, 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 wayaachie. Naikomboa familia yangu kwenye mateso, kwenye vifungo, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho za kurithi, matatizo ya kurithi, leo hii, leo hii nayavua, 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 nayavua kwa jina la Yesu. Inua mikono, sema kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa.
Kisicho cha Mungu nakivua, nakivua, nakivua. Pando lolote lililopandwa ndani yangu na wakuu wa giza, leo hii nang'oa, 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 niachie. Inua mikono, sema kuanzia sasa, kama kuna uovu wowote kwenye mikono yangu leo nauvua. Kama kuna neno baya lolote kwenye mikono yangu nalivua. Laana yote waliotamka kwenye anga, kwenye ardhi, leo hii naivua, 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 naivua. Niachie, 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 niachie kwa jina la Yesu. Nataka umaanishe, mtu wa Mungu, kuna vitu vinakuachia, kuna vitu vinakuachia unapoomba kwa imani na kumaanisha, kwa kumaanisha, maanisha, maanisha, kuna kitu.